Twende hapo.
Mambo. Umeenjoy nini leo?
Enjoy life.
Eh?
Nimeenjoy life
Live.
Umeenjoy live, uongo?
kweli.
Ni
Leo ilikuwa kama nusu nusu hivi, Azam waharibie ubingwa wachukue wao. Ulikuwa unaogopa?
Yani niliomba dua kwanza, alafu ndo nilikuwa nalia.
Ehe. Ulikuwa unalia? Nini kilikuwa kinakuliza?
Sasa ya mara ya pili walitufunga. Nililia.
Kwenye penati vipi, ulikuwa unaogopa napo?
We nilifurahi, nilirukaruka.
Kwenye penati. Vile mlivyokosa mbili za kwanza ulirukaruka, uliogopa?
Niliogopa, sijaangalia mpira hata.
Ehe. Ukuangalia zile penati. Kwa hiyo ulivyosikia mmeshinda ndio ukarukaruka.
Kwanza nikamuita mama, mama, mama. Kanyanyua.
Ehe. Hebu waambie kitu wachezaji wa Yanga kwa raha ambazo wamekupa.
washukuru.
Mimi nashukuru kwa raha zangu alizonipa.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na Mungu awaweke sana kwa kutufanya leo tunaenda kulala usingizi mnono wenye furaha.
Yeah.
Ngumu tu.
Haya, mchezaji wako bora wa msimu unaweza kumtaja nani?
Maxi Skulu, Pacome, Aziz Ki, Clement Mzize.
Mwingine? Unayempenda sana kati yao ni nani?
Nampenda sana Max.
Kwa nini Max?
Anaiongoza timu yangu.
Sawa.
Haya, mwenzenu kashaambia kwamba Max ndo anayempenda. Kwa hiyo usimchagulie mtu ambaye anampenda. Kashasema yeye anayempenda huyo.
Na sisi tumeheshimu.
Na sisi tunaheshimu maamuzi yake, kila mtu ana maamuzi yake ya chaguo. Kama hivyo.
Moto wa leo umeuonaje?
Mi bwana kwanza kabisa katika kitu ambacho yani na furaha, yani furaha penalty ya Jonas Mkude aisee. Ile penalty imenifanya naenda kulala usingizi mnono kila nikiiwaza. Kwa sababu ndo penalty pekee niliyoiangalia na penalty ambayo imeingia ndani ya goli. Yaani ile penalty nitakuwa naiwaza usiku kucha.
Baada ya kukosa penalti za awali ukawa unaogopa kuangalia tena penalti?
Sijaangalia penalty za mwanzo kabisa. Yaani penalty niliyoangalia mimi ni moja tu. Ya Mkude moja tu.
Na ndio imebaki akilini mwako.
Yeah. Kabisa. Sijaangalia penalty zingine. Sikuangalia kabisa kwa sababu moyo wangu ulikuwa unanidunda sana. Sana.
Taji la pili.
Yanga kwenye penalty bwana, sisi hatuko vizuri sana. Hivyo.
Taji la pili la msimu, mnamaliza msimu mkiwa mabingwa ligi kuu, mabingwa wa FA. Unaweza kusema nini katika msimu huu?
Mimi nimshukuru sana Engineer Hersi. Engineer Hersi katufanya, yani tumekuwa na misimu mizuri sana ya kuchukua makombe mfululizo, bado tena tumechukua tena FA tena, yani Mungu aendelee kumweka sana Engineer Hersi sana na uongozi wote wa Yanga Afrika.
Wachezaji wenu wamefanya vizuri wengi. Mchezaji gani wewe unaweza kumpa mchezaji bora wa Young Africans kwenye msimu huu?
Mimi ukiniambia mchezaji bora nitakwambia narudi pale pale Mkude. Kaja na bahati zake katuletea bahati. Mudathiri haya huko alipotoka alikuwa achukui makombe. Mkude japokuwa alikuwa anachukua makombe bado katuletea tena bahati na anaendelea kuchukua makombe. Kwa hiyo hao ni wachezaji wangu wa msimu ambao wametuletea bahati na tunaendelea nazo, tunashukuru sana.
Umekuwepo kwenye viwanja vingi, umeshuhudia mechi nyingi za Yanga. Unatamani kwenye kuongeza wachezaji, kwenye usajili, wapi msajili?
Hiyo kazi ya Gamondi sasa. Yeye Gamondi atakapoona pa kuongeza atachagua yeye, kwa sababu sisi timu imefanya vizuri, tumechukua ubingwa, tunashukuru. Kwenye kuongeza mchezaji gani atoke, mchezaji gani aingie, hiyo ni kazi ya kocha, sio kazi yetu washabiki. Kazi yetu sisi ni kuja kusupport timu na kushangilia basi.
Kwa yeyote atakayekuja
Yoyote atakayekuja tunampokea kwa sababu amesaini Yanga, tunampokea kama mali yetu.
sawa.
Inshallah.